Okay, mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Na kikubwa zaidi nimekuandalia bonge moja ya story kubwa kabisa ya moja kati ya movie ambayo inaamini ukiisikiliza na ukaenda kuicheki basi utapata vitu vikubwa sana, kwa maana kwamba kujifunza pia, lakini kuweza kuelimika kwa kile ambacho umekiona. Mimi naitwa Clarence Aldo, twende tukaguse moja kati ya story kubwa kabisa ya bonge moja ya movie ambayo inayofahamika kwa jina la Hail Satan. Ni moja kati ya filamu ambayo inahusu waabudu wa shetani wanaopingana na uhuru wa kidini, au sio? Sasa mzee wangu unaambia kwamba hayo ni kwa mujibu wa filamu mpya kabisa inayoangazia hekalu ya kishetani, licha ya ukaribu wa majina na hekalu hilo ambalo liko tofauti na kanisa la kishetani. Umeelewa sawa? Yes, sasa unaambia kwamba hekalu hilo bwana lilibuniwa mwaka 1966 kupitia msanii maarufu kabisa, namzungumzia Anton LaVey huko mjini San Francisco kule, nazungumzia California, au sio? Yes, iko hivi. Hail Satan ni moja kati ya filamu ambayo iliyoongozwa na mtayarishaji wa filamu wa Marekani pale, namzungumzia Penline, na hiyo filamu bwana inayofuatilia jaribio la hekalu hilo kudhibiti umaarufu wa dini ya Kikristo katika maisha ya Marekani. Umeelewa vizuri? Na jinsi dini hiyo bwana unaambiwa kwamba inavyoendelea kupata umaarufu wa kisiasa. Sasa filamu hiyo unaambiwa kwamba inahoji wazo la kanisa kupewa mahali pa kuweka sanamu ya Yesu katika jengo la Capitol, au sio? Katika mji wa Oklahoma. Na mpango wa hekalu hiyo unaambiwa kwamba ni kuulizia nafasi ya kuweka sanamu ya Mungu wa shetani na lengo la kushinikiza usawa wa kidini duniani. Tuko pamoja? Na unaambiwa kwamba wakati wote huo sasa wakihubiri mafundisho ya kuunga mkono haki ya kijamii na haki ya binadamu, hapo anazungumzia duniani kote mzee wangu. Na filamu hiyo sasa imemuonesha Grievous na wafuasi wenzake wa kishetani wakiwahimiza watu kutoa damu, kukusanya nguo kwa ajili ya kusaidia watu wasio na makazi na kusafisha fukwe za umma na kutoa mafundisho kwa watoto wa shule kuhusu maadili ya hekalu la shetani na malengo yake ambayo ni pamoja na moja, unaambiwa kwamba mtu kujitahidi kutenda mema na kuwa na moyo wa huruma kwa viumbe vyote kulingana na mwongozo uliowekwa. Jambo la pili, unaambiwa kwamba mtu akifanya kosa ajitahidi kujirekebisha kosa hilo na kutatua shida yoyote ambayo huenda imetokea na kosa hilo. Sijui tumeelewana vizuri? Yes, unaambiwa kwamba japo filamu zao bwana ni za kuogopwa sana, wakiangazia misa yao inayoonyesha picha za shetani, hakuna mfuasi wa hekalu la shetani anayeamini nguvu ya shetani, na misa ya kundi hilo ni ya kutisha na huendeshwa kwa mfumo wa sanaa ya kuigiza, au sio? Yes, japo filamu hiyo unaambiwa kwamba inaangazia zaidi juu ya hekalu hilo kuweka sanamu ya Mungu wao katika miji mikuu ya Marekani, pia inagusia hofu ya shetani, wimbi la hofu la kimaadili lililotokea Marekani miaka 80 na 90. Umeelewa sawa? Lililoendeshwa kupitia muziki na michezo ya video, umeelewa vizuri? Na ule mchezo wa Dragon kwa uzuri kabisa. Waumini wa Kikristo sasa wenye msimamo mkali na mamlaka za nchi zilizoona mfano wa uabudu wa shetani kila mahali. Sijui tuko vizuri? Sawa, unaambia kwamba mzee wangu ni kipindi hicho cha miaka 10 hadi 15 ambapo kulikuwa na wazo la kimsingi la kupangwa kwa njama ya siri ya shetani, ambapo watu walikuwa wakifanya mambo mengi sana mabaya kama mauaji ya kutesa wanyama na kubaka watoto, kujifanya kama mashetani. Tuko pamoja? Okay, sasa unaambiwa kwamba ukifanya utafiti kuhusu swala hilo huenda ukabaini hakuna waabudu wa shetani na wala hapakuwa na siri zilizofichwa chini ya ardhi, au sio? Kama anavyosema Lucien katika filamu hiyo, unaambiwa kwamba aligundua kuwa uovu halisi unapatikana katika kitendo cha kuhujumiana. Tuko vizuri? Yes, na hili ni jambo ambalo tunastahili kujua kuwa linaweza kufanywa katika jamii yoyote ile kwa uzuri kabisa. Na kubwa zaidi unaambiwa kwamba hakuna mtu yoyote ambayo aliyojaribu kukubaliana na matukio ya zama hizo, kwa mfano kilichofanyika na kilichotokea hadi msimu huo ulipokamilika kwa uzuri kabisa. Sasa unaambiwa kwamba kuna mwamba mmoja anadhani ya kwamba hekalu la kishetani linataka watu wakumbuke zama hizo na kujua kilichofanyika wakati huo kwa uzuri kabisa. Huyo mwamba aliyesema hayo mambo anafahamika kwa jina la Penline. Umeelewa vizuri? Yes, kubwa zaidi unaambiwa kwamba Grievous yeye sio jina lake kamili. Huyu mwamba bwana anatumia majina tofauti ili kulinda familia yake, kwa sababu ametishiwa maisha mara kadhaa wakati wa kampeni ya kundi hilo, na amekuwa akivalia jaketi la kuzuia risasi kupita wakati wa uzinduzi wa sanamu yake. Sijui tuko vizuri? Sasa unaambiwa kwamba huyu mwamba kumwitaga Grievous yeye ni wazi anatilia maanani Wazo la kulinda familia yake. Kuna watu wengi sana ambao wanafurahia kuihangaisha familia yake bila sababu za msingi. Hii ni kumbuko tu, kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kuharibu tu ile misingi iliyokuwa imara katika familia za watu, umeelewa vizuri. Otherwise ni kwa kuiwinda kwa silaha au kuiwinda tu kwa yale maneno ya chuki, ili tu mwisho wa siku familia iweze kudisappear, alafu mambo mengine yaendelee, wao wafurahie kwa kuwa wameitenganisha familia. Kwenye jamii mzee wangu yanatokea pia, alafu yapo. Cha msingi pigia mstari bila kusahau kuacha comment yako kwa uzuri kabisa. Bwana Mwamba bado anasema hivi, nilijihofia mimi binafsi na usalama wa watu wote walioigiza katika filamu hiyo. Umeelewa vizuri. Bila shaka walipokubali kuigiza filamu hiyo bwana, walijiweka katika wakati wa hatari sana duniani kote. Lakini pia aliongeza kwa kusema kwamba nafahamu fika kuhusiana na hilo. Mwamba huyo pia alizungumza kwamba kuhusiana na jambo zima la kuigiza filamu mzee wangu, kwa sababu filamu hiyo ukiitazama tu imechokonoa baadhi ya vitu katika imani za watu, umeelewa vizuri. Sasa jamaa pia akasema dai inawezekana kwa msingi huo basi kuna vitu ambavyo vinawezekana vikaweza vikawagharimu katika maisha yao, kwa maana kwamba kwa wale wote ambao waliigiza au wale wenye familia zao. Sasa bado anaendelea kusema kwamba cha kushangaza yeye sio mwanachama wa hekalu la shetani, umeelewa vizuri, lakini wanaomjali wanajumuika naye bila tatizo lolote, umeelewa vizuri. Yes, kwa sababu kuna watu pia yawezekana mzee wangu, kwa sababu washa kuona design kama una pigo fulani hivi ambazo umezichezea tu husika katika filamu au la katika maeneo fulani, basi kuna vitu wanaweza wasijoi nawe, kumbe inawezekana nyuma ya pazia mzee wangu ulikuwa tu ni utaratibu wa kutafuta pesa, au sio? Okay, so ilikuwa ni moja kati ya story kubwa kabisa inayohusu moja kati ya filamu ambayo yenye maadili fulani hivi ya kishetani shetani, au sio? Ni filamu ambayo inafahamika kwa jina la Hail Satan, au sio? Ni moja kati ya filamu kubwa kabisa kimsingi, imeandikwa na mwamba kumwitaga Penline kwa uzuri kabisa, lakini moja kati ya wahusika wakubwa waliocheza ya filamu namzungumzia Grievous kwa uzuri, au sio? Ni moja kati ya washikaji wakubwa kabisa kutoka pale, nazungumzia nchini Marekani. Hii ni bonge moja ya filamu. So kama ni aje, fanya kama una chat comment yako hapa, bila kusahau kushare na kulike kwa story kubwa. Mimi naitwa Clarence Aldo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.